Mama mdogo, mimi unajua kuna vitu ambavyo sivielewi. Yaani jinsi tunavyoishi, kwanza nyie mna maisha tofauti na sisi. Yaani naangalia maisha sisi tunaishi kule na mjomba na huku na nyie ni tofauti. Alafu ukiangalia sisi wote ni familia, wana ndugu, lakini nashangaa mimi na mjomba kule tunaswali, tunafanya ibada, tunaenda msikitini, tunamcha Mwenyezi Mungu, lakini nyie hata hivyo vitu sivioni, alafu mna tofauti na sisi kwa nini? Maana hata sielewi.
Sasa uelewi kitu gani Habibu?
Ndio hivyo, alafu ukiangalia hata kama nimeenda kwa mama mdogo Yeso, naongea naye eti ananiambia kwamba nimemshinda kwenye giza, nimeamua kumfuata kwenye mwanga. Alafu ameniambia nikwambie tujipange. Sasa ndo nini? Ananiambia nini? Sasa mimi naelewa nini hapo? Hii ni nini? Mbona mimi nashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea? Na ndio maana nimeamua je kukuuliza ni nini? Au nyie mna utofauti gani na sisi? Maana mimi ninavyojua nyie ni mama zangu. Sasa lakini naona kama vile mimi hata sijui.
Sikiliza Habibu. Hapa hatuwezi kuongea kitu chochote. Kilichopo tu twende kwa mjomba wako.
Ndio.
Ah, anko.
Sawa.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Bora mjomba umefika.
Naam.
Maana muda kweli umekaa na kusubiria. Kwani muda wa swala umefika?
Hamna shida, twende.
Eh?
Twende.
Twende.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Ehe.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kabla mjaondoka. Na neno moja tu la kuzungumza na nyinyi.
Ah, hapana, huu ni muda wa jamaa, acha sisi twende. Then tutakuja kuzungumza tukirudi. Muda wa jamaa huu.
Kwa hiyo mimi niondoke.
Ah, mama mdogo, si unatusubiri tu hapo sasa hivi tunarudi.
Hadi mrudi jamani.
Eh, kwani muda umetahadadi, acha twende jamaa mara moja.
Jamani, hadi mrudi.
Eh.
Kwa hiyo mimi niondoke.
Dakika 15 tu mamangu.
Haya nendeni.
Jamaa, acha tuwahi jamaa.
Haya nendeni.
Ango twende bwana. Mashallah.
Nina shida, nataka unisaidie.
Una shida, unataka nikusaidie. Wewe ni mchawi.
Hata na wewe ni mganga wa kichawi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Haya ndio maneno. Kuna kitu muhimu sana kwangu mimi na kwako pia. Nataka tukichukue kwa mto.
Nikisema umekosea usinibishie. Kwa nini unibishie lakini? Wewe umekosea. Kwa nini unanibishia? Na unatambua fika ile sehemu ni sehemu ya kazi. Kilichokufanya utoke kwako kwenda ile eneo ukafanya zinaa ni nini lakini?
Lakini mbona tunapenda kufuatiliana?
Nakufuatilia. Mimi nakufuatilia wewe. Ikiwa umekosea zaidi inaonekana wewe umekosea, alafu unasema nakufuatilia. Eh? Kwa nini unikwaza lakini? Simu zote hujaziona mpaka uendelee eneo ukafanya zinaa kweli? Unafahamu ile sehemu ni pahala pa kazi. Ile sehemu ni ya kazi.
Ndio lishatokea. Lakini mimi mambo kufuatiliana katika mahusiano mimi sitaki.
Umenikwaza ndio maana naongea. Mmechukua chukuana huko mpaka ile sehemu ukaenda kufanya upumbavu pale. Unafikiri mimi nitafurahishwa? Mnachukuana huko kama mizoga mmepeleka pale kufanya upumbavu, zinaa kwenye sehemu ambayo ya kazi. Nisiongee.
Ndio lishatokea, lakini mimi mambo kufuatiliana kwenye mahusiano sitaki.
Sio kama nakufuatilia, wewe umekosea, acha nikwambie ile sehemu sio ya mchezo. Mnachukua chukuana huko mmepeleka ile sehemu. Mimi ningewakuta pale. Kwa nini lakini unakuwa hivyo mtu mzima kama wewe? Kwa nini unakuwa pumbavu pumbavu kama wewe lakini?
Basi ishatokea, lolote takalojitokeza mbele yangu nitakabiliana nalo.
Utakabiliana nalo?
Ndio.
Una uwezo kukabiliana nalo? Unaweza wewe unaweza kufanya jambo lolote ambalo kufika.
Sitaki hata msaada. Ndio.
Wewe uwezo unao.
Ndio.
Kwa nini lakini unakuwa hivyo mtu mzima kama wewe?
Nishasema na uwezo.
Sawa.
Na sihitaji msaada.
Umeitisha kikao. Sema ulichotuitia ni nini?
Nataka kumtoa huyu uchawi. Na ninataka chungu cha mama.
Uchawi?
We, kaa hapa chini. Hapa leo hatoki mtu hapa. Baba, fanya shughuli zako hapa.
Suma bis. Chikorobo.
Mimi siwezi kushiriki shiriki. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Habibu, tuondoke.
Mimi nataka kuona.
Salum, sasa unaondokaje?
Jambo lolote likutokea mbele yako unaweza kupambana nalo. Mimi naondoka.
Tunarudi kwa la ila ila, tunakwenda kwa la ila ila, tuombe Mungu kwa la ila. Kuru mutanta mutentere, mkuru kumwa. Mkuru kumwa. Tunakwenda kwa la ila ila, tunarudi kwa la ila ila.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kuru mutanta mutentere. Kuru mutanta mutentere. Azia kama shitembwa. Zia kama shitembwa. Tena kutanga tanga mukongo tena ibalanga mikongo na ibalanga mikongo kutanga tanga mukongo tena ibalanga mikongo na ibalanga mikongo kutanga. Siya kama shitembwa, siya kama shitembwa, siya kama shitembwa. Mala Mwajuma, lia mama usilie Fatuma, lia mama kidogo Mwajuma, lia mama usilie mwanangu, lia mama jamala Mwajuma, lia mama, nalia nalia leo, jilinge mwanangu, lia mama, nalia lia kurumtata.
Mimi ndo mganga kipusi wa kipusa aka Kiboga. Nimeshamaliza kazi mama. Mimi ndo kipusa wa kipusa. Nimeshamaliza kazi mama.
Mjomba. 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 Mjomba.
Unaonekana una uwezo mkubwa sana kwa yando mambo. Sasa subiri jito ya jiwe ulione.
Salum. Salum.
Unasemaje?
Nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Nishakuwa simba humu ndani.
Nakusikiliza, unasemaje?
Hivi ni kitu gani nilichokutendea wewe mpaka unashindwa kunisikiliza wala kufanyia msaada wowote?
Sikiliza wewe. Wewe mwenyewe ulinena katika kinywa chako, ulisema una uwezo wa kukabiliana na jambo lolote ambalo litakufika mbele yako. Sasa kwa nini uniite? Pambana na hali yako bwana.
Yaani humu ndani nimekuwa kama simba sasa hivi. Nimefika hapa bibi hivyo hivyo ananikimbia kama simba. Mimi nimeshakuwa simba humu ndani sasa hivi. Sasa sikiliza. Mambo yote nitaweka hadharani.
Ah, wapi? Umeshachelewa. Hakuna mtu yoyote atakayekusikiliza wewe wala kukuamini maneno yako.
Sasa kazi imeisha. Kama tulivyokubaliana. Leta chungu.
Bado kuna kazi tena kubwa sana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha yule kaka yenu ni hatari.